Na vile vile hautakiwi kumshauri mtu yeyote ambaye anakaa mule ndani kumshauri kuhama. Ukifanya hivyo vitu ni sawa sawa unajitafutia matatizo na wewe.
Sasa si uhame tu hapo.
Mama yangu we. Doli, unajitafutia matatizo. Hautakiwi kuliongea hilo neno. Mimi najua muda mwingine unanimisi. Tena unanimisi sana. Hata mimi pia nakumisi Doli. Ila nashindwa cha kufanya, nifanye nini? Laiti kama ungekuwa nakaa mwenyewe pale nyumbani ningesema basi ndio nakuja pale. Lakini unaishi na rafiki yako na hatuwezi tukamwambia eti akalale nje kisa sisi tunataka tulale pale. Itakuwa sio vizuri. Pole. Pole sana mpenzi wangu. Pole sana. Pole sana mpenzi wangu.
Kaka mambo?
Poa, vipi?
Fresh mzima?
Mzima, kwema?
Safi, samani. Nilikuwa namuulizia Mbega, sijui yupo.
Wewe dada wewe. Wewe dada. Usitafute matatizo. Ninachokushauri tu ni heri ukageuza na ukarudi ulipotoka kuliko unapotaka kwenda huko.
Kwani kuna nini?
Usitake kujua kuna nini. Mimi nakupenda ndio maana nakwambia hivyo. Bora ugeuze na urudi ulipotoka. Hapo hapo uliposimama ndio salama yako mwisho. Ukiingia humo ndani kitakachokuja kukutokea utajilaumu.
Kwani kuna bondia humo ndani?
Wewe dada.
Nimewaiteni hapa, kuna jambo nahitaji tuongee. Kwa sababu kwenye ile nyumba nyinyi ni watu ambao wenye matatizo makubwa sana. Na kuna vitu mnavifanya bila nyie wenyewe kufahamu.
Vitu gani ambavyo tunavifanya sisi bila kujua? Na tunavifanya muda gani?
Hata mimi pia. Toka siku ile tulipoongea kule nyuma, sijakuona mpaka leo. Na uliniambia kwamba mimi ni mtu special mule ndani. Mtu special kivipi?
Ni kweli. Hata mimi nakumbuka kuna siku tulikutana barabarani pale. Ukaniambia mimi na Najma ni watu special. Sasa sijajua ni special kivipi. Hebu tufumbue kwanza. Sisi ni special kinamna gani?
Kwenye ile nyumba kuna mizukule wawili. Kuna mzukule wa kike na mzukule wa kiume. Mzukule wa kiume wewe ndo mpenzi wake, na mzukule wa kike wewe ndo mpenzi wake. Kwa hiyo nyinyi wawili hamtakiwi kuwa na mahusiano mengine.
Linawezekanaje hilo?
Inawezekana kwa sababu yule mwenye nyumba ni mtu mmoja hatari sana. Anaweza kukufanyia kitu bila wewe mwenyewe kujitambua.
Naomba utusaidie kwa sababu hiki ulichokiongea kwa upande wangu mimi naona kina ukweli ndani yake. Kuna muda nikiamka asubuhi mwili wote unakuwa unauma sana. Siku nyingine nikiamka asubuhi nakuta sehemu za siri zote zimechafuka. Kwa hiyo unachokiongea kina ukweli ndani yake.
Hatuelewani?
Wewe nijibu yupo au hayupo basi?
Mimi sitaki kukuambia kama yupo ama hayupo. Nachokuomba mimi urudi ulipotoka. Kama kweli nataka usalama wako na unajijali, ni heri urudi.
Mbona nichanganya? Kwani kuna nini humo ndani?
Wewe dada, mimi sitaki nigombane na wewe. Na sipo hapa tuzozane. Nachokushauri wewe rudi. Kwani sielewi kitu gani? Kwani mimi naongea lugha gani? Naongea lugha ya taifa. Kila mmoja anaielewa. Sasa usichoelewa kitu gani?
Endelea kumfichia mabaya yake. Ila kila kitu kitajulikana, usijali wala nini, sawa eh?
Afu nyewe ubishi wenu huo, ipo siku litakukuta jambo. Tana adui la usaba huko. Mtu kashapagana na maisha yake.
Naomba utusaidie ili tuondokane na hili jambo. Tusaidie sana.
Ni kweli mimi binafsi nahitaji msaada wako. Kama umejitolea kutusaidia, basi naomba unisaidie. Mimi msaada naomba ni kutoka tu mle ndani, kwa sababu mimi nimechoka na nimejitahidi kujisaidia mimi mwenyewe nimeshindwa. Kwa hiyo naomba msaada wako. Mimi hata ukiniambia nitoke bila vitu vyangu mle ndani nipo tayari. Hata nikitoka na nguo hizi hizi nilizovaa nipo tayari. Naomba msaada.
Kutoka mule ndani inawezekana, na ndio maana mimi nikaja kwa ajili ya msaada. Kwa hiyo mimi nitawasaidia, lakini pia kwenye msaada wangu nahitaji na nyinyi mnisaidie pia.
Msaada gani ambao unahitaji kutoka kwetu?
Kuna mambo inabidi niyafanye, kwa hiyo nitahitaji ushirikiano wenu pia.
Je, na haitokuwa tatizo? Isika tunaongeza matatizo juu ya matatizo. Mimi naogopa mwenzenu.
Haina haja ya kuogopa tena. Muda uliobaki ni muda wa kupambana, kwa sababu hata kama mkiogopa matatizo yataendelea.
Sawa, tuko tayari.
Kuna mchezo unaoendelea katika nyumba yangu. Huyu mpangaji mpya aliyehamia, kuna vitu anavyovifanya lengo kunidhalilisha, na mbaya zaidi anawatumia wapangaji wangu ili kuweza kutimiza mambo yake. Sasa basi, yeyote atakayeshiriki katika hili, naomba mumpe adhabu kali kabisa. Nadhani tumeelewana. Mnaweza mkaenda.
Hakikisha unaenda kufanya kama nilivyokuambia.
Sawa, lakini huoni kwamba unanitafutia matatizo?
Usiwe na wasiwasi.
Mimi nimeamua kuwasaidia. Kwa hiyo lolote lile litakaotokea, mimi nitakuwa nyuma yenu.
Kwa nini iwe mimi wakati wanaume wenzio wapo? Kuna Mbega, kuna Sogogo.
Hapana, hiyo natakiwa uchukue wewe. Hebu usiwe na hofu sana. Mimi nimeamua kuwasaidia nyie. Kwa hiyo tatizo lolote lile, mimi nitakusaidia.
Niahidi, unanihakikishia usalama wangu utakuwepo?
Na kuahidi, mimi nipo kwa ajili yenu. Naomba uniamini.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Imekuwa vipi tumekutana hapa? Hivi umefikia wapi mpaka sasa hivi? Maana hapa nilikuwa nataka nije huko huko kwako. Maana mdogo wangu, nyumba ile imeshakuwa ya Mungu, haingiliki. Hebu niambie mdogo wangu, umefikia wapi?
Nimefikia wapi? Mimi mwenzako pale ndo nimefika dada. Yaani pale mwenzio ndo nimefika. Hivi dada, kwa nini hauelewi? Hivi dadangu uko sawa kabisa eh? Hivi kwa nini hii mada tunaiongea kila siku mimi nishasema sitaki?
Mdogo wangu, mimi nilishindwa tu kukwambia. Maana kuna siku nilikuwa nakuja kwako, nilikutana na kitu hicho. Mungu mwenyewe ndo anaijua. Nilikutana na msukule. Ila mimi nilishindwa tu kukwambia.
Nashukuru Mungu ulivyojionea. Kwa sababu nilivyokuwa nakwambia kwa mdomo wangu mimi ulikuwa unisikilizi kabisa. Naona sasa ushaona, utaacha. Sasa basi, mimi mwenyewe nishajishukuru. Yaani nilishajishukuru kwa kila kitu. Kilichobaki kwa upande wangu mimi sasa hivi tunamuomba Mungu. Kama nitakufa sawa, kama nitapona sawa.
Mdogo wangu, nakuomba tena, nakuomba, mimi ni dada yako na tupo wawili tu mdogo wangu, nakuomba tufanye juu chini, utoke mle ndani. Hivi akisha kupotea mmoja tunaishi vipi? Naomba unielewe mdogo wangu.
Dada, binadamu tumeumbwa na udongo na sisi sote tutarudi kwenye udongo. Kwa hiyo swala la kufa mimi, wewe wala usiogope. Hata nikiwa kwenye ile nyumba nitakufa, nisipokuwa kwenye ile nyumba nitakufa. Wewe unavyotegemea mimi nikiwepo, yani tukiwepo nafikiri tutaishi milele? Ipo siku wote tutakufa. Kwa hiyo usiogope neno kufa, au usiogope mimi nikiondoka. Nikiondoka mimi wewe unaendeleza familia. Sasa kuanzia leo wewe ni dada yangu. Kwa hiyo mimi sihitaji kugombana na wewe. Leo naongea ya mwisho, sitaki kuongea tena. Mimi binafsi nishajishukuru. Nishamshukuru Mungu kwa kila kitu kinachoendelea kwenye maisha yangu. Tukikutana, iwe barabarani, iwe mtaani, sitaki uongelee hizi mada tena. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Naondoka. Naomba umsalimie shemeji.
Unashtuka nini? Unakumbuka nilikupa shilingi 2000? Ile 2000 ilikuwa ni pesa yao hawa ya kula. Sasa kula nao.